Vijana wajasiriamali wameiomba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuongeza kipindi cha msamaha wa kodi kwa wanaoanza biashara ili kutoa fursa ya kukuza mtaji, kwani wakati mwingine biashara hushindwa kuendelea kutokana na tozo mbalimbali. Vijana hao wajasiriamali wametoa ombi hilo wakati wa mafunzo ya kodi yanayofanyika jijini Arusha ambayo yanatolewa na Restless Development na Okoa New Generation chini ya International Budget Program kwenye mradi wa Kijana Wajibika, Ijue Kodi Yako, Lipa na Shiriki.
Kwa majina naitwa Regina Mkanda, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Youth and Accountability Network hapa Arusha. Leo tulikuwa na mafunzo ambayo nilikuwa ni awamu nyingine tena ya mafunzo ya kodi kwa vijana, ambapo tunasema kwamba kijana itambue kodi yako na wajibika. Tunashukuru kwa mafunzo haya ambayo yamekuwa yakiendelea hapa Arusha. Tumepata elimu ya kodi na vijana wanaonyesha uelewa mpana sana katika masuala mazima ya kodi. Tukiwa chini ya Okoa New Generation wakishirikiana na Restless Development and International Budget Partnership. Tunashukuru sana na tunaona matumaini makubwa kwa vijana wajasiriamali wadogo wakiwa wanapata elimu ya kodi na kutambua nafasi zao za uwajibikaji. Lakini pia licha ya kupata elimu ya kodi, tumepata kuwa na nafasi mbalimbali za kutoa mapendekezo juu ya elimu ya kodi, ikiwemo ongezeko la muda kwa startups mbalimbali ambazo ndo zinaanza biashara zinazoanza, wapewe muda, wanapewa kwa TRA wanapewa kuanzia miezi 6 ili kuanza kulipa kodi rasmi. Lakini huo muda bado tunauona ni muda mfupi sana au ni muda mfinyu sana kwa mtu anayeanza biashara. Tukawa tuna mapendekezo mbalimbali ikiwemo startups waongezewe muda wa mwaka mmoja na zaidi kama itakavyokuwa inapendeza na inaendana na matarajio ya mamlaka husika. Kwa hiyo tumeweza kuwasilisha mapendekezo yetu hayo siku hii ya leo ya training. Tunashukuru sana na tunafurahi sana. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya hii elimu, na tunashukuru kwa wawezeshaji wetu Restless Development pamoja na Okoa New Generation. Kwa mimi kama mwakilishi wa vijana wenzangu nafikisha shukrani zetu za dhati kwa hawa walioandaa jukwaa hili kwa ajili ya elimu ya kodi na kwa mamlaka ya TRA. Tunashukuru sana kwa elimu ambao wanatupatia na kutuonyesha ni nafasi gani vijana tunao katika jamii na namna gani tunaweza tukawajibika katika masuala mazima ya kodi.
Naitwa Hashimu Emmanuel Avaya Moleli, ni kijana nilopata mafunzo kupitia project ya kodi. Mafunzo tumepewa na taasisi inaitwa Okoa kwa kushirikiana na Restless Development na International Budget Partnership. Mafunzo haya yametupa uwezo sisi kama vijana kuweza kujua kodi zetu ni zipi na vipi zinatuathiri. Kwa hiyo tumekuwa tunalipa kodi na tujui. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kufanya sisi vijana tulipe kodi kwa TRA na pia zile kodi tuangalie zisije zikatukandamiza sisi kama vijana na kurudisha maendeleo yetu nyuma. Elimu hii kwanza imenipa uwezo wa kujua faida ya kulipa kodi, kodi nikilipa inaenda wapi na inafanywa nini. Kwa mfano katika mafunzo ya leo tumefundishwa kuna kodi inaitwa HIV levy. Hii ya kodi hii tukishalipa hiyo pesa inaenda kuwasaidia watu wenye ukimwi na pia bima. Lengo kubwa ni kumsababisha Mtanzania aweze kufanya biashara zake na shughuli zake apate faida na pia TRA ipate faida. Kwa hiyo mafunzo hayo tu, asante.
Kwa majina naitwa Queen Lema, ni kijana na pia ni mshiriki wa mradi wa Kijana Wezesha. Na siku ya leo tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini katika mambo ambayo ni yamenivutia na nimetoka nayo katika siku ya leo, la kwanza likiwa ni aina ya kodi. Kama kijana nimejifunza aina gani za kodi zilizopo kwenye nchi yetu na ziko katika vitengo gani, na pia nimejifunza ni namna gani mimi kama kijana au mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo mdogo ninatakiwa kulipa kodi na kwa taratibu zipi zilizopo za ulipaji kodi. Na pia jambo lingine nililojifunza katika siku ya leo ni namna ya matumizi ya mitandao ya kijamii na sheria za mitandao ya kijamii.
Akizungumza kwa niaba ya meneja wa TRA mkoa wa Arusha, afisa kutoka mamlaka hiyo Nicodemus Masawe anasema mapendekezo na maboresho ya vijana kuhusu kodi ameyachukua na atayawasilisha kwenye mamlaka husika ili waone namna ya kuyarekebisha.
Naitwa Nicodemus Masawe, ni afisa wa TRA kutoka TRA mkoa wa Arusha.
Ya leo tulikuwa na vijana ambao wako chini ya shirika la Okoa Generation, na lengo kubwa ni wajasiriamali hawa, na tumekuwa tukishirikiana vizuri na hili shirika kwa maana ya kuwajengea uelewa, uwezo ili wawe walipa kodi wazuri, kwa sababu wanawezeshwa kwenye masuala ya kijasiriamali. Na leo kikubwa tulikuwa tunazungumzia aina za kodi, ni namna gani kodi hizo zitalipwa, ni namna gani, kuna challenge gani kwenye sheria hizo kuweza kuzisimamia, lakini na wenyewe wakatoa maoni mbalimbali kuhusiana na kuboresha baadhi ya vifungu ili waweze kulipa kodi na kujisajili kwa wakati. Lakini pia tumewajengea uelewa pia kwenye namna gani biashara inapoanza afanye nini, aanzie wapi. Lakini pia anapopata changamoto kwenye biashara afanye nini, aanzie wapi. Kama ni swala la kodi, basi aanzie kwenye ofisi ya TRA iliyoko karibu naye, aonane na maafisa ambao wanahusika na masuala ya kodi ili aweze kuelimishwa na kufahamu hilo. Lakini pia wamekuwa wakihoji baadhi ya maeneo na kutoa maoni. Baadhi ya maoni waliotoa ni pamoja na kusema kwamba ikiwezekana serikali basi na yenyewe itoe muda maalum, mtu anapoanza biashara basi apewe muda labda kama ni miaka 2 au mwaka mmoja, afanye tu biashara bila kulipishwa kodi ili iweze kumsaidia kujijenga, na akishaanza kuwa na mizizi basi alipe kodi kwa wakati. Lakini pia wengine wamesifu na kufurahia mifumo ambayo ipo TRA, kwa maana mifumo inayosimamia kodi na kukusanya kodi, lakini pia wakafurahi pia kuwa na ishu ya mashine za EFD, na baadhi wameshanunua mashine za EFD baada ya kuwaelimisha na kuwaeleza sifa ni nani anayetakiwa kununua mashine na kuitumia. Lakini na sisi kama TRA tumekuwa tukishiriki mara kwa mara kuwajengea uwezo wao pamoja pia na wafanyabiashara wengine na wadau wengine ambao wako kwenye wigo wa kodi, na tunaomba tutoe wito kwa niaba ya meneja wa TRA mkoa wa Arusha, sisi tuko pamoja na nyie na tuko tayari kutoa elimu pale mnapotuhitaji, basi tuambieni ili tuweze kuwajengea uwezo vijana wetu ambao ni walipa kodi wa sasa na wa baadaye. Tunashukuru sana, pamoja tunajenga taifa letu.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa Kijana Wajibika, Ijue Kodi Yako Lipa na Shiriki, ambaye ni mmoja ya waandaaji wa mafunzo hayo, Shabani James, anasema elimu walioipata vijana hao itawasaidia kuwa wachechemuzi kwenye masuala ya ulipaji wa kodi.
Kwa majina naitwa Shabani James, mimi ni program coordinator kutoka shirika la Okoa New Generation, lakini pia ni nasimamia mradi wa Kijana Wajibika, Ijue Kodi Yako Lipa na Shiriki. Huu ni mradi ambao unaratibiwa na shirika la Restless Development kwa kushirikiana na shirika la Okoa New Generation chini ya ufadhili wa International Budget Program ama IBP. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana YANI ama Youth Advocacy and Accountability Network kwa namna ambavyo wanaweza kushiriki hususan katika masuala mazima majadiliano, hususan katika masuala mazima ya kodi. Vijana hawa ambao ni Youth Accountability and Advocacy Network wamepata mafunzo ya kodi hususan katika masuala mazima ya aina za kodi, sera, sheria ambazo hizi zitawasaidia wao ama kuwafanikisha wao wawe wachechemuzi wazuri, lakini pia wawe walipaji wa kodi wazuri kwenye jamii zao, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo wamekuwa wakishiriki katika mijadala mbalimbali. Siku ya leo ilikuwa ni mjadala wa tatu ambao mjadala huu walikuwa wako na watu wa TRA pamoja na watu wa manispaa wakijadili kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wao pamoja na jamii zao na maboresho gani ambayo wanawahitaji hususan katika kuboresha masuala mazima ya ulipaji wa kodi. Na kama vijana ulivyowasikia, wengi wao wamehamasika, lakini sambamba na hilo wengine pia wameweza kuhamasika na kununua baadhi ya EFD mashine, lakini kuna wengine pia wameahidi kuendelea pia kushiriki hususan katika swala zima la utoaji wa elimu, hususan katika swala zima la usawa wa kodi, lakini pia wameendelea kuomba serikali iendelee kuendelea kukazia hususan katika masuala mazima na kuweka mazingira mazuri na rafiki hususan kwa wajasiriamali vijana, lakini na jamii nzima, ili waweze kushiriki katika swala la ulipaji wa kodi. Na tunaamini kwamba sisi shirika la Okoa New Generation Restless kupitia IBP jamii inaenda kuhamasika kutoka kwenye ule ulipaji wa kodi Kama takwimu zinavyozungumza, milioni 2 na point kati ya jamii ambayo ina population ya watu milioni 60 kadhaa, alafu watu milioni 2 peke yao wanalipa kodi. Kwa hiyo kupitia vijana, lakini pia kupitia hii advocacy na uchechemuzi, basi tunaamini kabisa kwamba waulipaji kodi wanaenda kuongezeka. Lakini sambamba na hilo, wameendelea kupata elimu nzuri ya namna matumizi mazuri ya mitandao, hususan kupitia wawezeshaji mbalimbali ambao wamepewa pia namna ya wanaweza wakatumia utetezi wao, wakatumia mitandao kufanya utetezi wa masuala ya kodi, na wamejifunza vitu vingi, mambo ya cyber security, lakini pia namna gani ambavyo kuzingatia maudhui, lakini pia kuzingatia muktadha wa jambo ambalo wanalolizungumza, ili mradi hii elimu iweze kufikia pia kwenye eneo la mitandao kwa watumiaji wa mitandao, lakini pia kwa watumiaji wa hata wa nje pia, kwa sababu pia wamepata hiyo elimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha muendelee kuwasapoti vijana wanapokuwepo kule, lakini pia tunaiasa jamii iendelee kulipa kodi. Swala la kulipa kodi ni la muhimu na tulipe kodi bila shuruti. Umuhimu mkubwa wa kuwawezesha vijana hususan katika swala zima la usawa wa kodi. Kwanza vijana ukiangalia sensa lakini pia na takwimu, asilimia karibia 35, karibia 60 sorry, ni vijana. Kwa hiyo vijana pia ni nguvu kazi. Kwa hiyo sauti zao ni za msingi sana katika swala kwa ajili ya kupaza sauti kwa jamii. Tunaamini kwamba ni kundi ambalo lina nguvu kubwa sana, ambalo linaweza pia kubadilisha jamii, lakini pia na kubadilisha pia mambo mbalimbali ambayo yanaihusu jamii. Lakini pia vijana ni kundi ambalo pia kwenye mtandao au wale ambao ni tunaita kwamba ni maji moto, hata kama wakibeba jambo linawezekana. Kwa hiyo tunawatumia vijana kwanza, wale ni maji moto, lakini pia ni kundi ambalo ni kubwa kwenye jamii, lakini pia ni watu ambao wana nguvu kubwa na ushawishi mkubwa hususan katika masuala mazima ya mabadiliko, hasa katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala mazima ya usawa wa kodi. Na la mwisho ama kwa ulazima, vijana ni watu ambao wana uwezo wa kubadilisha kila aina ambayo inaonekana kwamba ni kikwazo katika jamii. Lakini pia kupitia majadiliano tumeona vijana pia wameweza kurelate swala zima la ule system ama ile system ya ulipaji wa kodi kwa nchi za Uganda na Kenya kama nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa hiyo wakaitumia pia hiyo mfano wa kwamba kwa mfano Kenya na Uganda wao wajasiriamali wadogo wadogo wanapewa muda wa miaka kama 3 ndio wanaanza kufanyaje kulipa kodi. Kwa hiyo na vijana pia wakairaise hii issue kwa TRA wakiomba kwamba na sisi pia Tanzania kama kama Kenya na Uganda wameweza, kwa nini pia na sisi Tanzania vijana, kwa sababu wanajitafuta, unaona anaanza biashara, kuna mwingine ametoka chuo, kuna mwingine yuko anajitafuta. Siku 15 au miezi 6 sio wameona kama ni muda mfupi sana kwa wao. Kwa hiyo wakaomba na wenyewe kwamba japo miaka 2 au 3 kama Kenya na Uganda wanavyofanya, na wenyewe waweze kupewa hiyo chance ya kupewa hiyo penalty mpaka miaka 3. Kwa hiyo TRA tunashukuru walilipokea na wakaahidi kwa sababu wao sio watunga sera, lakini watazungumza na hawa, watalifikisha hili kwa watunga sera ili kwa sababu limeonekana pia ni la msingi hususan katika swala zima la hawa vijana ambao wanachipuka. Kwa hiyo yes, ni jambo mojawapo ambalo limeonekana kwamba ni matokeo mazuri ya hii elimu, lakini pia hii kampeni ya Kijana Wajibika, Ijue Kodi Yako, Lipa na Shiriki.